Chochote kile ambacho unaweza kukihesabu kwamba ni chako ni kile ambacho umekichukulia hatua na kukimiliki kwamba ni chako. Hata ungekuwa na nini inaitwa certificate of occupancy, inaitwa nini, hati miliki, unayo kwenye briefcase yako umeifungia nyumbani, lakini hicho kiwanja au shamba ambalo umepewa haki miliki juu yake hujaenda hata kuiangalia. Si chako kiwanja hicho, wala si shamba lako hilo. Na utakwenda kule utakuta nyumba imeshajengwa imekamilika na mtu anaishi, wewe bado una hati miliki kwenye briefcase yako kwa sababu hujai exercise ile authority juu ya ile ardhi, hujai exercise, hujaitumikia, hujai stamp kwamba hii hapa ni kwangu. Na mtu anapoleta kifusi kumwaga pale, unapambana naye, unamwambia usimwage mawe wala matofali hapa kwa sababu hii ni mali yangu. Wananchi wakishindwa kufanya hivyo na kudai haki yao, basi wajue kwamba hiyo haki hawataipata, hawataipata hata siku moja, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana, kwa mfano katika masuala ya madaraka, hakuna mtawala ambaye ana madaraka makubwa sana ambaye siku moja ataamka asubuhi kwa sababu kapata maono na malaika Gabrieli au malaika Jibril kamtokea katika ndoto zake akamwambia, bwana mkubwa, mamlaka ulionayo ni makubwa sana, ni vizuri kama ungeweza kuyagawa kwa wananchi wako na wao wakapata nguvu kidogo katika kuamua masuala ambayo yanawahusu. Hakuna kitu kama hicho. Watawala wa namna hiyo walikuwepo zamani, akina Nabii Suleiman na wengine, lakini siku hizi hatuwaoni, hasa kwa sababu utawala unakuja pamoja na chakula. Sasa nani mmeona anaweza kukaa kwenye meza akawagawia watu, hata watoto wadogo, kwamba na wewe mtoto kula hii? Watoto wetu wenyewe tunawanyima chakula, ambapo ungetakiwa mtoto apewe kipaumbele katika kula, lakini baba au mama anakula zaidi kuliko mtoto. Sasa katika madaraka ambayo yanaleta na mlo ndani yake, nani atakubali kutoa hicho chakula? Lazima walazimishwe, ni budi walazimishwe, na watawala wajue kwamba tusipokubali madai ya hawa watu, itafika mahali hata hiki tunachopata sasa hivi wanaweza wakatunyang'anya kabisa. Na waogope. Na kuogopa si kwamba mchukue bunduki wala mishale au mikuki, hapana, kelele tu, kelele, kuzidisha kelele na kuambia watu jamani, mnatuumiza nyie, mnatuumiza, na wanaotuumiza ni hao wafuatao. Kwa mfano, kama ni mkuu wa polisi katika maeneo fulani fulani anafanya udhalimu, mnamtaja. Sio nasema polisi watu na, hapana. Polisi wakiongozwa na inspekta wa polisi Jenerali Ulimwengu, na sijui inaitwa nini, polisi namba hii mnahitaja kabisa, wajulikane. Polisi wadhalimu waonevu wa watu ni hawa, majina yao wakatangazwa, au hakimu mla rushwa, maana ananyima haki ya wananchi, au mkuu wa wilaya anayechukua na anayevamia mashamba ya watu na kujimilikisha, au muovu yote yule, mtajeni. Kuna ile ni safety in anonymity wanasema wazungu, usalama anaojihisi nao mtu anayetenda maovu kwa sababu jina lake halijulikani. Watasema serikali imefanya makosa hapa, imetudhulumu. Hapana, sema ni Masanja, John na Ibrahim na fulani Ndio hawa watu waovu katika wilaya yetu ndio wamefanya 1, 2, 3, 4, na watajwe kila mara inapowezekana kuwataja, wataogopa. Na baadaye itakuja kujitokeza nini, tabia moja kwamba kabla hawajafanya kitu wanasema hivi si watanitaja kama walivyomtaja Bwana Salum, bora nisijihusishe na swala kama hili. Usipowataja unawapa kinga ya kutojulikana. Ndio hao mnasema watu wasiojulikana, lakini hao watu wasiojulikana mnawajua nyinyi, wako mitaani. Mngesema sio watu wasiojulikana, hapa mtaa wetu tunawajua. Hapa kuna Alois, kuna Elias, kuna Abdalla. Kwa hiyo hawa ndio watu so called wasiojulikana, lakini kwetu sisi wanajulikana. Wakifikia nafasi hiyo ya kujulikana, sasa mnatajwa waziwazi, especially hawa polisi ambao wana na namba zao wanavaa kifuani na majina yao mnayajua, na mnajua kwamba wana familia. Mbona wanatishika wakitajwa sawa sawa na madhambi yao yakitajwa sawa sawa? Jana kuna mtu amehukumiwa miaka mingapi? Ngapi? Si juzi juzi tu, miezi michache alikuwa anafanya anavyotaka, hata mwaka haujapita, anafanya anavyotaka, na inaonekana kama vile serikali haina nguvu ya kumdhibiti. Amepoteza maisha ya watu, amewaumiza watu, amechukua mali za watu vibaya tu, na haya mambo yalijulikana, lakini imekwenda mpaka watu, kelele za watu zikafikia mahala ikachukuliwa hatua, na huyu bwana yuko ndani miaka 30 na bado, kwa sababu kesi nyingine bado hazijasikilizwa. Inawezekana hiyo 30 ni kianzio tu, kuna mambo mengine yanakuja baadaye. Lakini kama wananchi wa huku walikokuwa wangeketi kimya, wakasema ni amri ya Mwenyezi Mungu bwana, aliyempa ndio kaninyima mimi, aliye juu mgoje chini, mpanda ngazi bwana hushuka. Mpaka kesho angekuwa anaendelea kupanda ngazi tu. Lakini kelele za wananchi miaka 30, nasema na hiyo ni kianzio. Kuna uwezekano kawa na mambo mengine makubwa zaidi, lakini itupe nafasi ya kusema kwamba tukipaza sauti zetu, hata kama mnyonge, mimi najihisi mnyonge, lakini hatuwezi kuwa wanyonge watu milioni 60. Watu wanyonge, wanyonge gani? Ni unyonge wa kuku huo, kwamba wanaweza kuwa kuku 2,000 au 10,000 ndani ya banda, anakuja mtoto mdogo tu wa miaka 12 anawachinja wote, anamaliza. Hawalalamiki sana, piga ko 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 ko, lakini wote wanachinjwa, wanakwisha. Lazima binadamu ajifunze kuwa tofauti na kuku au na kondoo, aweze kuinua sauti yake na kusema unaniumiza, na hii si nzuri, na ole wako siku moja nikipata nguvu ya kukuondoa nitakuadabisha wewe.
Lakini.